ونستغفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, ikiwa bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kumi hili la mwanzo, tukiwa leo ni siku yetu ya 8 katika Ramadhan, tunamwomba Allah atutakabalie hizo siku ambazo tayari zimekwisha kupita na atupe uwezo na nguvu tuweze kuzifunga nyingine zinazoendelea. Leo ni siku ya darsa ya Fadilatu Sheikh Khalid Muhammad Mrisho, lakini maalasaf shadid, kutokea juzi hali yake sio nzuri, na kwa niaba yake naomba tumuombee dua inshallah, Mwenyezi Mungu amjalie apate siha na afya ili kesho tuwe naye. Na kwa sababu amedharurika, imebidi tuingie katika darsa ya kwake ili tupate kuziba lile pengo ambalo lingejitokeza. Kwa ajili hiyo ningekuombeni tuishi leo katika mada ya tafsirul Quran, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutaisoma Suratul Asr ambayo nimekwisha kuisoma mbele yenu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia kufika. Ndani yake tutapata kheri kubwa ikiwa tuko katika college, chuo kinachoitwa Ramadhan, basi darsa njema na nzuri zaidi zenye kusomeshwa katika mwezi huu ni darsa za Qur'an al-Karim. Sura hii ambayo nimeitanguliza unaweza ukaiona ni sura ndogo sana, lakini katika Qur'an hakuna sura ndogo. Tizama ujumbe uliobebwa pale. Kwa hiyo usidharau kitu kwa udogo wake, usidharau kitu kwa ufupi wake, usidharau kitu kwa kutizama. Angalia jambo linalofikishwa na kitu kile. Qur'ani yote hatusemi kwamba ni ndogo. Tumesema ndogo kwa sababu matni na maneno yake sio kama Suratul Baqara, sio kama Suratu Ali Imran, sio kama Suratul An'am, lakini ujumbe wake je, ni mzito sana.
Kwa hiyo udogo usikutishe wewe. Ndio maana ujumbe fulani ulipokwenda kwa mmoja katika watawala, ulimtanguliza mtoto, akamwambia ongea kwa niaba yetu. Mtawala akamwambia liyataqaddama man huwa akbaru minhu sinna, mbona mtoto huna adabu? Asogee yule ambaye ana umri mrefu mkubwa kuliko wewe. Wazee wapo hapo, unaongea wewe vipi? Yule mtoto akamuuliza yule mtawala, je, wewe uliyekaa katika hicho kiti kama rais wao, sultani wao, mtawala wao, au wazee wote ambao kwamba wanakusikiliza wewe wako chini yako, hawakuonekana ukatawalishwa wewe ukawa ndo kiongozi? Lau ingelikuwa mambo ni kwa umri, basi lakana min haulai shuyukh man huwa aslahu liriasatika minka. Ingelikuwa mambo yanakwenda kwa umri, katika hawa wazee waliokuwa mbele yako hapo, ingelikuwa mmoja wao ana haki, ahaqu bilkhilafati minka, ahaqu bilimamati minka, ana haki zaidi kuwa kiongozi kuliko wewe. Lakini mambo hayendi kwa umri wala kwa ukubwa, ndio maana umetawalishwa wewe. Kwa hiyo usiwadharau wadogo pia. Suratul Asr ndiyo inshallah tutakayoishi kwa siku ya leo katika tafsiri yake. Kama una mashafu hapo, ifungue Suratul Asr, itakuwa vizuri, unapata thawabu za kukamata mashaf na kutizama na kusikiliza tafsiri ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Unaposoma Qur'ani kwanza muombe Mungu akukinge na shetani, kwa sababu shetani aliapa kutokea wakati huo alipokataa kumsujudia baba yetu Adam, na hakuona tabu kumwambia Mwenyezi Mungu malengo yake atakayoyafanya juu yetu sisi wanadamu. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Kamwambia hivyo Mwenyezi Mungu kwamba nimepotea mimi kwa sababu ya Adam, nimelaaniwa mimi kwa sababu ya Adam, na mimi naapa kwa nguvu zako wewe Mwenyezi Mungu, ile njia ambayo wao inawafikisha kukufikia wewe nitaikalia na nitawazuia, hawatofika katika malengo. La aqudanna lahum sirataka almustaqim wala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, na nitawaendea wanadamu kulia kwao, kushoto kwao, nyuma yao, mbele yao. Nitahakikisha sehemu zote nne hizi ninazidhibiti. Shetani huyo anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowapata wengi katika wanadamu ni wenye kukushukuru. Kwa hiyo shetani yuko na sisi, hata ukiingia katika swala shetani yupo na wewe. Ndio maana anakuzaini, uko katika sala lakini unafikiria shughuli zako, uko katika sala lakini unafikiria chakula, uko katika sala lakini unafikiria dunia. Sasa unapotaka kusoma Qur'an, jambo la kwanza unatakiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bila ya hivyo utakuwa unatizama mashaf lakini unaona picha ya Leila katika msahafu, unaona picha ya Mwajuma, unaona picha, yani humo wewe humo katika kutizama, lakini huoni, kwa sababu shetani yuko pamoja nawe, hataki, hapendi ukamate kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataki kusikia mtu anamsikiliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu yoyote ambaye anakosa huwa hapendi kuwa katika kosa peke yake. Ndio maana wanadamu wana tabia hii, akiwa anatuhumiwa juu ya kosa husema hivi, Mmeniona mimi tu, unaona? Na huenda akamtaja na mwingine na mwingine na mwingine, mbona fulani na fulani na fulani. Yani huwa hataki kuwa peke yake katika jambo, anataka kundi la watu. Si mimi bwana peke yangu, wala mimi sio wa kwanza. Huwa anasema vitu kama hivyo. Kwa hiyo shetani hapendi kuwa peke yake katika maluni, anataka na yeye apate kundi, awe na watu. Ndio maana akisema Mtume katika hadithi, idha sajada ibnu adam, mwanadamu anaposujudu akasujudu kwa ajili ya Allah, intalaqa ash-shaytanu bakiyan yabki, shetani wanakimbia huku analia, anasema ya waili ya waili, ole wangu ole wangu. Umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna, mwanadamu ameamrishwa asujudu akasujudu atapata pepo. Wa umirtu bisujudi faabaitu faliya nar, lakini mimi nimeamrishwa kusujudu nimekataa, nitakwenda motoni. Kitendo hicho cha wewe unatii kinamkera sana Ibilisi. Kwa hiyo anapenda kuwa pamoja na watu ili wawe pamoja kule, manake Allah ameapa sema la amla'anna jahannama minkum ajma'in laman tabi'aka minhum, watakaokufuata ewe shetani, la amla'anna jahannama minkum ajma'in, nitakujazeni katika moto wa jahannam. Kwa hiyo kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kitu cha pili kabla hujasoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Lakini bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwanza uwe na udhu, kwa sababu unakamata maneno matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya hapo uwe ala wudhu. Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yamassuhu illa almutahharun. Japokuwa ulama wanatuambia aya hii mutahharuna waliokusudiwa hapa ni malaika, hawaigusi Qur'ani isipokuwa waliotahirika, waliokuwa wasafi. Kwa hiyo na wewe usiiguse hiyo Qur'ani ila uwe msafi, usiwe na janaba, usiwe na haidh, usiwe na nifas. Ala rai al-ikhtilaf al-ulama, lakini ni muhimu, ni aula zaidi uwe wewe ni msafi wa mwili na kiwiliwili na msafi wa kila kitu, ili uikamate Qur'an. Naam, la yamassuhu illa almutahharun, ni watu waliosafi. Ulama wanatuambia ni wale malaika, lakini na sisi tuingie humo humo, tuwe ni wenye kuikamata Qur'ani baada ya usafi na udhu. Naam, kwa sababu ni maneno matakatifu ya Allah jalla jalaluhu. Alafu bismillahir rahmanir rahim, Qur'an inasema wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Na Mtume anasema kullu amrin dhi balin la yabda'u bi bismillah fahuwa khidaj, yani munqati. Chochote kitu hakianzi na bismillah kitakuwa kigutu. Lazima uanze na bismillah katika kila jambo. Na baadhi ya ulama wanatuambia ni aya bismillah katika kila sura. Katika ikhtilafu za ulama, bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura. Wengine wanatuambia ni aya katika sura tu Al-Fatiha peke yake. Ala kulli hal, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, sasa unaingia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasoma suratul Asr. Lakini nataka niulize swali, Suratul Asr imeshuka wapi? Bila kutizama hapo katika nini, usitize hizo zimeandikwa. Hizi ni sura zilizoshuka Makka, na sura za Makka vile vile zina ujumbe maalum, na sura za Madina zina ujumbe maalum. Ukiona mambo ya swala, hukumu, ujue kwamba hizi sura za Madina aya refu refu, lakini ukiona aya ndogo ndogo fupi fupi, ndani yake kunazungumzia tu kuhusu ya ayuha nas, makafiri, washirikina, ujue aya za Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kakaa Makka miaka 13 baada ya kupewa utume. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake wote wa da'wa ni miaka 23. Yani kafanya da'wa katika kipindi hicho tu. Subhanallah, angalia matunda leo tunayoyaona ni kazi ya mtume ndani ya miaka 23. Kapewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Baada ya hapo kaishi mpaka miaka 63. Makka kakaa miaka 13, Madina kakaa miaka 10. Yote mingapi? 23. Kwa hiyo yuko Makka, aya zilizokuwa zikimshukia, sura zilizokuwa zikimshukia zilikuwa zina ujumbe maalum, na za Madina zina ujumbe, na hiyo ni moja katika sura zilizoshuka wapi? Makka. Wal asr, Allah anaapa. Ndugu zangu, ukimwona Allah anaapa ujue ujumbe ni mzito. Sisi wanadamu huwa tunazungumziwa na Allah kwa kadri ya akili zetu na fahamu zetu. Unapozungumza habari watu hawakuamini, nakwambia bwana, tushasikia, tumezoea hayo mambo, lakini kama unataka tukuamini, hebu hapa. Ukisema bwana na hapa hii habari ni ya kweli, wallahi. Wengine pia hawatosheki wape kiapo, kiapa ndo wanakuamini. Sa Allahu yukhatibu an-nasa ala qadri uqulihim. Sasa hiyo ndo tabia yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi na sisi anatuletea, na Mwenyezi Mungu ni mkweli wa wakweli. Waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli wa mazungumzo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini kwa nini aape? Kwa sababu nataka kukuonyesha kwamba habari inayokuja ni muhimu sana. Na kwetu sisi waumini hatufai kuapa na asiyekuwa Allah. An tahlifa bighairi llahi au lighairi llahi shirk. Ukiapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu ana haki ya kuapa na chochote anachokitaka. Anaweza akaapa na jua, akaapa na usiku, akaapa na umri wa mtume, akaapa na mtu, akaapa na jabali, akaapia chochote. Allah anaapa kwa anachokitaka, anakiapia kwa anachokitaka. Lakini sisi tunaambiwa tukiapa tuapie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi billahi tallahi, au katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiape kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, utaingia katika shirki. Wallahi, hapa kwa Allah, lakini Allah anaapa kwa anayemtaka. Na wanasema ulama tafsir, wallahu la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, na Mwenyezi Mungu haapii kitu isipokuwa ni kikubwa sana hicho kitu. Na chochote kinachoapiwa huwa ni kitukufu au ni jambo zito, ni jambo kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, haapii kitu isipokuwa ni kikubwa. Lianna al-azima la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, kwa ukubwa wake Mwenyezi Mungu haapii isipokuwa vitu vilivyokuwa vikubwa vikubwa. Kwa hiyo kinachoapiwa hapo ujue ni kikubwa, kina faida, kina uzito, ni ghali, kizingatie sana. Wal asr, na apa kuwapia wakati. Al asru huna maanahu ad-dahru. Wanachuoni wanatuambia maana ya al-asr ni dahr, dahari. Dahari ni nini? Dahari ni zama, zaman ni sehemu katika wakati, zama au wakati au time, ndio al-asr. Kwa hiyo wao ndio herufi ya kuapia. Wa ulama wanaita harfu ya alqasam, alwawu harfun min hurufi alqasam, na wa ba ta, zote hizi ni herufi za kuapa, kusema wallahi, billahi, tallahi. Kwa hiyo wau na ba na ta ni herufi katika herufi za kuapa, za kuapia. Wa al-asr, Mwenyezi Mungu hakusema hapa na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na hapa kuapia wakati. Tumesema Allah ana haki ya kuapia chochote anachokitaka. Mara nyingine utamsikia anaapia jua, washamsi wa duhaha, na anaapia jua na mwangaza wake. Mara nyingine anaapia usiku, wallaili idha yaghsha, na uapia usiku unapoingia. Mwingine anaapia wakati wa duha, wadduha wallaili idha saja. Mwingine utamwona anaapia alfajiri, walfajri walayalin ashr. Mara nyingine anaapia majabali, waturi sinin watini wazaitun. Zote hizi ni vitu hivi naviapia Allah subhanahu wa ta'ala, anaapia kwa anachokitaka. Mara nyingine anaapia kwa umri wa Mtume Muhammad, la umruk, na apa kwa umri wako wewe Muhammad. Zote hizi ni katika kasam ambazo tunaziona na amruk katika Qur'anul Karim. Basi kwa nini anauapia wakati? Sasa hapo ndo utulize akili yako. Tumesema haapii Mwenyezi Mungu isipokuwa chombo kizito, jambo lenye faida, jambo kubwa. Wakati, ndugu zangu, ndiyo maisha yako, ndiyo umri wako. Katika watu ambao watahesabika kupata hasara kubwa ni kutokamana na jinsi gani wameutumia huu wakati. Mtume wetu Muhammad anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, zipo neema mbili watu wengi wanapunjwa. Ghaban ni kupata hasara. Hii simu inauzwa bei yake ni 500,000, lakini maskini we hujui, ukaiuza 50,000 ukifikiri kwamba ndo bei yake. Hapo ndo umepunjwa, ndo maana kupunjwa. Sasa anasema Mtume kuna watu wengi sana wanapunjwa katika neema mbili, kwa maana hawazitumii vile uhalisia wake unavyotaka. Neema gani? As-sihhatu wal-faragh. Neema ya kwanza ni siha, afya. Neema ya pili ni nafasi aliyoipata, yani wakati, time. Yani tunapunjwa sana katika siha, tunapunjwa sana katika wakati. Leo wengi ni wagonjwa sasa hivi vitandani, lakini wewe ni mzima. Umepata darsa gani kwa aliyekuwa mgonjwa kitandani kwake? Leo kuna watu hawawezi kuhudhuria darsa, wanatamani kwa sababu ya afya zao. Sasa wewe ambaye ni mzima, huumwi hata na ukucha, mambo ya kheri yanakupita. Sasa hivi uko katika mambo ya shari, unatafuta kera mliko wapi, unatafuta bao liko wapi, unatafuta channel za upuzi katika runinga television ziko wapi, unatafuta mambo ya anasa yako wapi. Wakati wako unautupa bure maskini, kwa sababu hujui value na thamani ya huo wakati. Watu watajuta siku ya Kiyama ikipita sekunde moja tu hukuitumia katika mambo ya kheri. Ndio Mtume akasema watu wangu wanapunjwa sana katika neema mbili, as-sihhatu wal faragh. Sasa ukiona Allah anauapia wakati, fahamu kwamba wewe mzima ni wakati, kwa sababu umri wako wote si ni wakati. Ukisema leo mimi nina miaka 15, ndani ya wakati umri wako wote. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume anasema lan tazula qadama abdin yawm alqiyama, hautaondoka mguu wa mtu siku ya Kiyama hata yusal an arba'ati umurin au khisalin, mpaka aulizwe mambo manne siku ya Kiyama. Utaulizwa mambo manne. Jambo la kwanza, umri wako.
An umrihi fima afna, ameumaliza katika jambo gani? Ukiulizwa katika umri, ina maana umeulizwa wakati wako umeutumiaje. Wa an shababihi fima abla, na ataulizwa swala la pili, ubarobaro wake, ujana wake aliuozesha kaumaliza katika mambo gani na shughuli gani? Ndugu zangu vijana, huu shababu, ujana huu ni neema nayo kutoka kwa Allah. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu uliutumiaje? Maana pale ulipokuwa kijana, hasa mwenye nguvu, matamanio yamejaa, mna nguvu, unaweza ukavunja pahala pasipovunjwa, unaweza ukanyanyua kisichonyanyuliwa, unaweza ukafanya impossible, mustahilat. Pale ulipokuwa kijana ulikuwa una shughuli gani unafanya? Alhamdulillah, vijana wako katika madarasa, vijana wako katika tarawih, vijana wako katika misikiti. Alhamdulillah, alhamdulillah, hii ni neema kubwa sana. Lakini kuna watu mal'unin, anakuona kijana msikitini unaswali sana, kwani ulikuwa mzee wewe? Anakwambia unavaa vaa nguo kama mzee, kanzu hizo, badala ya kuchomekea ukaweka chini ya makalio nguo zako kama wenzako. Unashinda misikitini na kwenye tarawih, disco unamwachia nani? Vilabu vya usiku unamwachia nani? Anasa unamwachia nani? Lakini huyu atakuja kupewa habari atakapofika katika utu wa uzima. Mmoja anasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashi, natamani ujana wangu urudi niupe habari namna ulivyouharibu uzee wangu. Kuna wazee wanajuta katika age waliofika miaka 70, 80, wanajuta kwamba kilichouharibu uzee wao ni ule ujana wao. Sasa huu ujana ndo unautengeza uzee huu, shababu huu ndo foundation ya ule uzee ambao unatunyemelea sote, tunakwenda huko huko, sote tutakuwa wazee baadaye. Sasa tunatumia vipi ujana huu? Utaulizwa siku ya Kiyama, umri wako na ushababu wako, ujana wako. Swala la pili utaulizwa mali yako uliichuma vipi, katika misingi gani, mali ya halal au ya haramu. Swali la nne, na uliitoa katika misingi gani, katika miradi gani, katika nyanja zipi? Ndugu zangu, hii hadithi ya Mtume ukiipeleleza vizuri, yote yote mambo manne yanalalia wakati. Akikuuliza kuhusu umri wako, Allah amekuuliza wakati. Akikuuliza kuhusu ujana wako, amekuuliza wakati. Akikuuliza uliichumaje mali, mali bila ya wakati utaichuma? Kakuuliza wakati. Akikuuliza kuhusu uliitoa katika miradi gani, bado anakuuliza juu ya wakati. Kwa hiyo tukisema wal asr, na apa kuwa pia wakati, ufahamu kwamba kuna jambo kubwa hapo Mwenyezi Mungu amelilenga ambalo wengi hatuna habari nalo. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal ghayra alladhi kunna na'mal. Allah tawajibu watu watakapoingizwa motoni, wanapiga kelele, wanalia kwa moto, wasema rabbana akhrijna, tutoe katika moto ewe Mola wetu, tukafanye yaliyokuwa mazuri kuliko haya yaliyotusababishia sisi kuingia motoni. Allah atawauliza swala moja tu, awalam nuammirkum, awalam nuammirkum, je, hatukukupeni umri? Mnataka sasa mrudi huko ulimwenguni? Si tulikupeni umri? Maana yake si tulikupeni wakati? Wakati si mlikuwa nao mkiuchezea bure bure? Wakati si ulikuwa mbele yenu mkausarifu mnavyotaka? Akikuuliza suala la umri, maana yake ni wakati. Ndio imamu wetu Imamu Shafii anasema katika maneno haya alipoiona Suratul Al-Asr, Sikiliza maneno ya Imam Shafi, laula annahu ma nazalat min alqurani alkarim illa hadhihi sura lakafat ummata Muhammad, lakafana. Lau Qurani isingeshuka isipokuwa sura hii peke yake, basi ingetutosha. Imam Shafi huyo kwa upeo wake na elimu yake anasema kama Mwenyezi Mungu asingeteremsha hizi juzu 30 zote tunazoziona, akateremsha sura moja tu katika juzu ya Amma inayoitwa Wal Asr, kwa ujumbe ulio ndani ya sura hiyo ingetutosha yote. Kwa leo tungekuwa Qur'ani ni suratul Asr, hamna suratul Baqara wala hakuna nyinginezo, suratul Asr. Imam Shafi anasema ingetosha. Kuna ujumbe mdogo humo. Ndio maana tuliposema tunasoma suratul Asr, wengine wakasema tutamaliza tu kwa dakika 5. Sura chenyewe ni kidogo, hamna kisura kidogo. Hata tukiisoma inna a'tainaka al-kauthar ni suratun mujazatul mabna adhimatul maana, wanasema ulama, sura majengo yake ni madogo, lakini ujumbe wake ni mzito. Ni ujumbe ni mzito, reality yake. Abdallah ibn Mas'ud alikuwa akisimama ni kama wewe hapo ulivyokaa, siwe umekaa hapo, hicho ndo kimo cha Abdullah ibn Mas'ud. Tizama namna alivyo huyo mtu, anatumwa na Mtume kalete mswaki. Ule mti unaitwa arak, anaupanda ule, anapanda juu ya mti, miundi yake ikaonekana membamba, mijiguu viguu vile, watu wakaanza kucheka, no, wanamcheka yani ile miundi yake. Mtume akawatizama, atadhakuna min saqai Abdullah ibn Mas'ud, mnaicheka miundi yake Abdullah ibn Mas'ud? Wallahi innahuma la athqalu fil mizani yawm alqiyamati, kwa hakika miundi hiyo itakuwa ni mizito siku ya Kiyama katika mizani, min Uhud, kuliko jabali Uhud. Reality ya mambo, do not judge the book by its cover, wanasema wazungu, usilihukumu daftari kwa gamba lake la nje. Ingia ndani kwanza, usome yalokuwemo, uangalie mna nini, alafu ndo utoe hukumu. Abdallah bin Mas'ud anasema ma min ayatin nazalat illa wa ana a'lamu aina nazalat amakiyatun hiya au madaniya. Hakuna aya yoyote katika Qur'an Karim iliyoshuka isipokuwa najua imeshuka wapi, imeshuka Maka au imeshuka Madina, ina ujumbe gani, naitambua. Kama ni mutlaq naifahamu, kama ni muqayyad naifahamu, ni am ni khas naifahamu. Anasema na lau kungekuwa kuna mtu katika ulimwengu leo anajua Qur'ani zaidi ya ninavyoijua mimi, basi ningemtafuta ili nikazidi kwenda kusoma. Huyo ndo mtu ambaye wewe kimo chako cha kukaa ndo kimo chake yeye kwa kusimama. Mtume anauliza, imeshuka sura leo inaitwa Ar-Rahman, ni nani atakayethubutu kwenda kuisoma mbele ya makafiri wapate ujumbe wake mzito uliokuwa ndani hapo? Abdullah bin Mas'ud akasema mimi ya Rasulullah. Mtume sasa salam, hakuna mtu mwingine, ndo wewe, mimi ya Rasulullah. Kaichukua Suratul Rahman anaihifadhi, kaenda kwa mbele ya makafiri, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Ndo qari huyo, msomaji katika wasomaji. Allah waeke hawa wasomaji wetu vijana. Hata Mtume alikuwa anapenda kumsikiliza Abdullah bin Mas'ud. Katika hadithi maarufu alimwambia iqra alayya alquran ya ibn Mas'ud, nisomee Quran. Abdullah akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee hali wewe umeteremshiwa ya Rasulullah.
Akamwambia ana uhibbu an asmaa alqur'ana min ghairi, mimi napenda mtu mwingine anisomee Qur'an. Akamsomea Suratun Nisa au akamsomea Qur'an mpaka akafika katika aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Machozi akamtoka Bwana Mtume kwa qiraa cha Abdullah bin Mas'ud na ujumbe uliotoka pale, akamwambia hasbuk, inatosha, inatosha Abdullah. Sema nikimtizama Mtume, fa idha ainahu tadrifan, macho yanatoka machozi. Huyo ndo Abdullah bin Mas'ud anaichukua Arrahman, anaisoma mbele ya makafiri. Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan, mpaka mwisho. Abu Jahali hajamwachia, kaja akanyanyua kono lake, manake kono kama kono bao lile la mafundi wa kujengea, kampiga Abdullah ibn Mas'ud, kamrusha huko. Abu Jahali lilikuwa jitu la kisawasawa, idha daraba auja. Kuna watu wengine mikono yao ni huu wangu mara tatu yake. Sasa bao lake akikupiga anapiga kweli kweli. Basi ndivyo alivyokuwa Abu Jahl, kapiga kofi kampasua uso haujulikani, damu zinatoka. Waislamu wameenda wamembeba, wamempeleka kwa Mtume. Mtume akamwambia, nilikuwa tunakuogopea hilo Abdullah bin Mas'ud, wewe huna jamaa, huna watu wa kukuhami. Sema ya Rasulullah, nifanyieni first aid nirudi tena niwasomee Qur'an, hata wakiniua nitawasomea Qur'an. Abdullah bin Mas'ud. Usiseme kwamba ni kidogo. Abdullah Saidna Imam Shafi'i anasema kama hakuna sura zote hizi za msahafu unazozisoma leo, ni hii tu ingetosha kwa ujumbe uliokuwemo ndani. Wal asri, na uwapia wakati, ay yuqsimu Allahu, anauapia Mwenyezi Mungu na nini? Ad-dahr. Dahr ndio dahari, ndio wakati, ndio zama. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah alipomuumba Adam alimtengeneza tu kama timthal, kama sanamu, alafu likasimamishwa pale, mvua, jua, mpaka ule udongo kwa ukiugonga hivi unatoa sauti. Asili ya mwanadamu ni mchanga. Huu mchanga huu ulipochukuliwa na malaika ukapelekwa kwa ajili ya kutengenezwa binadamu ni turab, alafu ukamwagiwa maji. Ukimwagiwa maji unabadilika, unakuwa tin, udongo, kwa sababu unakamatana. Baada ya kukamatana unabadilika, unakuwa tinu lazim, udongo wenye kunyata, unakamatana kamatana. Baada ya hapo unabadilika, unakuwa hama masnun, swalswal. Zote hizi ni stage ambazo zinapitia udongo. Sasa Adam, lile umbile liloumbwa lilipokuwa ameshafinyangwa, ameshawekwa pahali, ikawa linatoa, linabadilika rangi. Unajua udongo ukiuweka, ukipigwa na jua na mvua, unaona unakuwa mweusi, alafu unakuwa kama na jivu jivu hivi. Zote hizi Mwenyezi Mungu amezitaja, ndo hama ul masnun, ile jivu jivu na weusi weusi ule. Alafu swal swal, swal swal ni sauti. Ukienda ukigonga chungu au mtungi, vyote hizi material yake ni udongo. Ukigonga hivi utasikia unapiga ngoma. Ndivyo ulivyokuwa mwili wa nani? Baba yetu Adam. Ukigonga hivi unatoa sauti, ndo swal swal. Sasa ulipokuwa umekaa pale, ulikaa miaka anaojua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya roho kupulizwa. Ndio Allah anasema ulimpitia mwanadamu zama katika wakati hakuwa ni kitu chenye kutajika. Wakati huo amefinyangwa, amewekwa pale, malaika wanapita, Ibilisi anapita, wanamshangaa. Ibilisi anaingia katika jaufu, anaingia katika mdomo wake, anatoka kwa nyuma huko. Ibilisi alikuwa anaingia ndani ya mwili wa baba yetu Adam kabla ya kutiwa roho. Huku anasema huyu kiumbe hatojiweza, yani lan yatamallak, ni mtu ambaye atashindwa na matamanio yake, kwa sababu ni mujawaf, Ana tundu, ana tobo. Maanake ukimwangalia mwanadamu kitu kinaweza kikaingia hapa katika mdomo kikatoka na sehemu zake za siri. Wal asri, na uwapia wakati. Ulama wengine wakasema Allah anaapa kwa wakati wa alasiri hasa, sio wakati tu, anauapia wakati wa salatu al-asri au wakati wa al-asr, kutokamana na umuhimu wake. Na ndio maana wanachuoni wakasema as-salatu al-wusta, sala ya kati na kati, sala ya alasiri. Hafidhu ala salawati was-salatu wusta, zihifadhini sala na hasa sala ya kati na kati, manake alfajiri adhuhuri, na huku kuna magharibi na isha, iliyokuwa katikati ni ipi? Alasiri. Salatu wusta hii ihifadhini sana, kwa sababu kila sala ni muhimu. Sala ya alasiri umuhimu wake ni mkubwa, na watu wengi sana huwa sala ya alasiri ni nzito, kwa sababu ndo wakati unaona sasa hivi kumepoa, ndo mtu anataka kwenda pwani beach kuangalia, haendi kule jua linawaka, ndio mtu anataka kwenda kucheza mpira, ndio wakati mzuri sasa kwenda ground kuanza kufanya, ndio wakati wa kufanya mazoezi, ndio wakati wa kwenda mtu vijana ameshakoga ameshatia perfume yake ile. Wamasri walikuwa wanauza wakasema hii alikuwa na mke asinunue, anachukua ndo anatoka sasa anakwenda kuzunguka zunguka mitaa. Mwenye gari anapiga gari yake moto, anachukua kama ni family yake, kama hana family anatafuta family ile ya bandia anakwenda. Yani ndo wakati mzito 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 mzito, wakati al-asr, wakati mkubwa sana, lakini fadhila zake ni nzito. Ndo huo sasa Mwenyezi Mungu anauapia wal asr, na uapia wakati wa alasiri. Jawabu la kiapo ni lipi hapo sasa? Kuna nini katika wakati? Kuna nini katika wakati wa alasiri? Kuna nini katika zama? Kuna nini katika umri mpaka Allah anauapia innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Kwa jinsi ya wakati ambavyo anauona na kuutumia anapata hasara kubwa. Hauthamini wakati, haupi heshima yake. Subhanallah, hii inaonyesha ni namna gani sisi tunavyopata hasara, na amethibitisha hilo Mwenyezi Mungu kwa harfi ya taukid, inna, hakika, al-insana, alif na lam. Ulama wanasema alif na lam huna yufidu al-istighraqa washumul. Alifu na lamu maana yake inawaenea wote wanadamu, kwa maana kwamba na hapa kwa kuwapia wakati wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Sote sote tumo ndani ya hasara, tunakula hasara kweli kweli. Lakini kuna adatul istithna imetumiwa hapo. Ukitizama vizuri kuna exceptionally inakuja pale, inaitwaje Sheikh Uthman? Dharf. Yani kuna watu wamepewa upendeleo maalum, wanatolewa katika hiyo hasara. Allahumma ja'alna minhum. Mwanzo si amesema innal insana lafi khusr, wanadamu wote. Ukisoma al-insani si ni mtu mmoja, jamu ya insani ni ipi? Nani katika vijana wangu wa talabatul ilm ataniambia jamu ya insani ni ipi? Vijana wa talabatul ilm, yani plural ya insan, insan plural yake ni ipi? Nas.
Anasema jamu yake ni nas. Umejaribu lakini hujapatia. Kipi ta? Nas ni watu. Unasun pia ni jamu ya nas. Yeah, unas watu bado, lakini kuna tofauti kati ya nas na insan, tofauti. Ya ayuha nas, ya ayuha insan, tofauti eh? Umesema nini Sheikh? Ins, ins wal jin, ndio al-ins wal jin. Uko katika njia ya kupatia, umepatia, lakini kuna neno moja ambalo ndio nalitarajia limetajwa pia katika Qur'an kwa kifupi, na ins pia umepata, jazakallahu khair. Lakini kuna neno amelitumia Allah subhanahu wa ta'ala, plural ya insan. Nani atajaribu wa mwisho? Unas. Khala, mimi nitalitaja sasa, limetumika anasin, insanu anasin, limetajwa wapi? Katika, sikumbuki ni sura gani, Hafidhul Quran anaweza akatuambia. Wa anasiya kathira, wa anasiya kathira. Ile anasin, ile nuni imeondolewa, imekuwa ye ya idhafa, kwamba wanadamu wangu, anasiya kathira, anasin kathira. Tumefahamiana? Sura gani? Mahufadh al-Quran, Furqan au tayib. Msije mkakimbia darsa kesho. Kuna watu wengine wakiona maswali yanakuwa mengi anakimbia, anasema kidogo. Hii ni kusoma, ni kusoma, wala sio kwamba unamtayarisha mtu au unamuumbua. Hapana, hii tunasoma, na wala usione tabu kujaribu. Naam, watu wengi wenye kufanikiwa ni wale wenye kujaribu. Wale ambao hawajaribu huwa hawafanikiwi. Na ulama ulijtimai wanasema jaribu kila kitu isipokuwa mambo manne usijaribu. Usijaribu kitu ambacho kimeharamishwa na dini yako. Usijaribu kitu ambacho ni hatari kwa usalama wako na kwa jirani yako. Usijaribu kitu ambacho kinakwenda kinyume na murua na tabia za kwako kwenu pale, usijaribu. Lakini kitu chochote sasa jaribu. Sasa si hatupendi kujaribu. Kitu kimeharamishwa na dini yako usijaribu. Asije mtu akasema leo nataka nijaribu bangi na kuwaje? Zimeharamishwa na dini yako. Usijaribu vitu ambavyo vya haramu. Au nasikia huu umeme huu unaua, ngoja nijaribu. Usijaribu vitu hatari. Au leo nataka nijaribu nitembee na kaptula, mimi mtu mzima, nione watu utareact. Usijaribu vitu ambavyo viko kinyume na murua wako. Naam, usijaribu vitu aina hiyo. Lakini vitu vingine jaribu. Umepata hela kidogo, jaribu kufanya biashara. Mwalimu ameuliza swali, jaribu kujibu. Saa nyingine katika hiyo kujaribu humo humo unapata. Mwalimu mmoja aliingia darasani akauliza, ma hiya asimatu Hispania? Ni ipi capital city ya Spain kwa lugha ya Kiarabu? Ma hiya asimatu Hispania, ni ipi capital city ya Spain? Mwanafunzi mmoja akajaribu, lakini alimsikia mwalimu wake anasema hivi, mwenye kusema sijui naye pia amepata. Yeye akanyanyuka akasema Madrid. Madrid manake sijui. Mwalimu akamwambia asabt, umepata Madrid. Mwanafunzi kakusudia Madri. Madri kwa lugha ya Kiarabu manake sijui, lakini mwalimu kasikia Madrid, ile dali ya mwisho. Kwa hiyo mara nyingine kujaribu jaribu huko, hata kama unaweza ukapatia. Hizo ndo lugha, namna zingine changamoto. Siku moja nimeenda sehemu inaitwa Kitui kule Kenya, Kitui. Sasa nikamuuliza dereva wakati tunaenda, ile jamii ya kule ni Wakamba, makabila ya Wakamba. Nikamuuliza Wakamba, ukitaka kumuita Mkamba Utamwambiaje kwa lugha ya Kikamba? Akanambia unamwambia uka uka. Nikamwambia basi kuna makabila katika Mijikenda hata Waswahili, ukimwambia mtu uka maanake ondoka. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qabaila litaarafu, katika aya na alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukhtalifiana ngozi zenu na ndimi zenu. Yaani kuna kabila ukisema uka maanake njoo, na kuna wengine ukisema uka maanake kwenda, ondoka. Yule unamwita, yule unamfukuza. Allahu akbar. Naam. Kwa hiyo jaribu jaribu sana utafanikiwa, lakini usijaribu vitu vya batili, Usijaribu vitu vya ovyo. Wal asri innal insana lafi khusr. Kwa hiyo insani ni mmoja, lakini kwa kuwa imevishwa alif na lam, ile alif na lam ndio imeifanya waitwe wanadamu wote. Ndio maana tukasema al-istighraq, imewaenea wote. Washumul yashmulu jami'ul anasib, wote wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Mimi na wewe na mwingine yeyote ambaye ni mwanadamu yuko ndani ya hasara, ila isipokuwa so wanavuliwa hapo kundi maalum halimo katika hasara, alladhina amanu, wenye sifa hizi. Ya kwanza, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, atujalie miongoni mwao. Hao hawako katika hasara. Ukiwa unaishi katika umri wako umebeba kitu kinaitwa imani. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilin wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata. Hizi ni alama za kukuonyesha imani inakuja. Anasema si katika wema tu kuelekea mashariki au magharibi, lakini katika wema ni nini? Kaanza nambari moja Allah, man amana billah, man amana billah, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwamini Mwenyezi Mungu wewe ni mtu mwingine. Imani tuna. Wakati Mtume anapigana vita vya Khaibar, alikuja Abdun Aswad, nasema mtumwa mweusi mbele ya Mtume. Katika watu walikuwa wanamilikiwa na Mayahudi pale, anacho kipande cha makondoo na mbuzi anachunga. Unaona watu wamezongea pale, na akauliza kuna nini? Kaambia yuko mtu kaja hapa anaitwa Muhammad, anadai kwamba ni mtume. Akamtafuta, kenda mpaka kwa Mtume, akamwambia unalingania nini? Mtume akamfahamisha Uislamu. Akasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mmeamini kama wewe ni mtume. Sasa nifanye nini kuanzia sasa hivi? Uko katika imani. Ya Rasulullah, mimi nimekabidhiwa amana, hawa mbuzi hawa na kondoo wa bosi wangu, nifanye nini? Na mimi sitaki tena kurudi huko katika ukafiri. Nikirudi watanizuia, au wakijua nimesilimu wataniua, nifanye nini? Mtume akamwambia wapige hao mbuzi, wataongozana, wataenda mpaka kwa bosi wao, weka hapa. Kampiga mbuzi mmoja, alipokwenda wote wakafuata. Angalia miujiza hii, wote wanaongozana, utafikiri wanamchunga, kumbe hawana mchunga. Wakafika mpaka kwa mwenye mbuzi, wanaulizana Mayahudi, yuko wapi fulani? Haonekani, lakini mbuzi wote wamerudi salama. Huyu mtumwa mweusi kapigana vita akafa katika vita vya Khaibar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewaingiza peponi hawakusujudu sijida hata moja, maana hakuna hata sala aliyoswali, lakini imani yake. Bali wanasema baadhi ya wapokezi wa sira, waandishi wa sira, kwamba Mtume alionekana wakati kumsalia yuko katika hali si ya kawaida, kama ambaye manake amezongwa.
Akauliza, nikasema kuna malaika wengi sana wamehudhuria katika jeneza yake. Akaonekana kugeuza uso. Akaulizwa nini ya Rasulullah? Akasema mke wake katika wanawake wa peponi nimemuona, basi sikupenda kumtizama mke wa mtu. Mtumwa mweusi hakusali sala hata moja, lakini imani yake ya kusadikisha. Anasema bali alimwambia Mtume, Mtume alimpa baadhi ya sehemu ya mbuzi na kondoo katika nini, akamwambia Rasulullah, mimi sikuingia katika dini kwa sababu ya mali, sikuingia na nyinyi mnipe mbuzi wala kondoo. Kilichonifanya niingie mimi niitetee dini yangu, waniue, nipigwe mkuki hapa utokeze kwa huku. Inasemekana Mtume alipokwenda kumtizama ameuawa, mkuki umeingia hapa umetokezea upande wa pili. Mtume alimwambia in tasduqillaha yasduquk, kama kweli umemsadikisha Allah na Allah atakusadikisha. Ukaingia pale pale alipoashiria, pale pale ndipo mkuki ulivyoingia ukapenya. Imani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu nambari moja ambao wanavuliwa katika hasara hiyo iliyotajwa, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, kisha waamilu salihat, na wakatenda vitendo vizuri. Miongoni mwa rehema zake na neema zake Mwenyezi Mungu kwetu, ametupa uwezo na ametupa akili, macho, na tunaweza tukachagua. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, hatukumjalia mwanadamu macho mawili na ulimi na midomo miwili. Chagua mwenyewe lililokuwa linakufaa. Ndio maana kuna watu wanaambia twende tukasali, anachagua mwenyewe, ananyanyuka, twendeni bwana tukaswali, amechagua kuswali. Lakini wengine wanasema kaswalini nyie mwende peponi, sisi ndio wale watu wa motoni. Anachagua mwenyewe kwa hiari yake. Yeye anaona unafanya maskhara, lakini unachagua mwenyewe. I'malu falkullu muyassarun lima khuliqa la, fanyeni vitendo vyema, ibada. Kila mtu amewepesishiwa kile alichoumbiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chagua mwenyewe, uchaguzi unao mwenyewe, ima utapelekwa motoni au motoni peponi kwa kuchagua kwako mwenyewe. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaq, sifa ya tatu hii. Sifa ya kwanza ni iman, sifa ya pili ni vitendo vizuri. Iman peke yake haitakiwi. Iman peke yake lazima iwe translated na vitendo. Na wengi tunasema Allah ni mmoja, mtume kweli ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini msikitini utakwenda kufunga hufungi. Imani haina matendo. Na wewe usije ukasema na mimi nitakuwa kama yule mtumwa mweusi yule aliamini lakini hakusali, yule baada ya kuamini tu kafa. Wewe umeamini leo na miaka 40 hujaswali, sasa utajiwekaje wewe sawa na yule? Wewe, hizi ni kesi mbili tofauti. Kuna watu hawasali mpaka siku ya kufa, aingizwe msikitini, sio kwenda kuswali, kwenda kuswaliwa. Kuna watu hawasali mpaka siku ya Idi, anatafuta kanzu inang'ara kama kioo, anawashinda watu wote kwa kanzu nzuri pale msikitini, yeye ndo nambari moja kwa kanzu yake nzuri, lakini sala yake ndo hiyo tu ya Idi. Ikimalizika hiyo, maasalam, msikiti anamwambia kwa heri, tutaonana Idi ya mwakani inshallah, kama kutakuwa kuna umri. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, imani na vitendo, na wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaq, sifa ya tatu, na wakahusiana kuhusu kushikamana na haki na ukweli. Tushikamane na haki, yani pale ambapo kuna haki Muislamu anatakiwa ashikamane napo. Jambo la haki liwe jambo lake Muislamu, akisikia haki aikubali. Ikiwa ni kiongozi ahukumie haki, Ikiwa ni mwenye kuongozwa, haikubali haki inayozungumzwa, asikubali kinyume na haki katika uwanja wowote ambao wewe utakuwepo. Ujue kama Muislamu anasimama juu ya haki. Alhaqu qawiyun lianna alhaqa ismun min asma'i llah, na haki huwa ina nguvu kwa sababu haki ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Ukiyasoma haya majina ya Mwenyezi Mungu, angalia kule, geuza ushingo yako katika majina haya katika msikiti, ile la kwanza pale katika kipembe pale, Alhaqu, ile ni jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu umekuja Alwakil, Alqawi na kuendelea, lakini Alhaqu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukizungumzia haki, maanake unamzungumzia nani? Haki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ole wako uchukue haki ya mtu. Ukichukua haki ya mtu, fahamu kwamba unachukua masala mazito, una deal na kadhia nzito, unaingia katika dhulma kwa sababu umechukua haki ya mtu. Na ndio maana Allah katika aya nyingine akasema, waqad khaba man hamala dhulman, hakika amechupa mipaka akapata hasara mwenye kubeba. Angalia, hakusema man faala dhulman, amepita patupu aliyefanya dhulma, no, aliyebeba. Lianna dhulma hamlun thaqilun, kwa sababu dhulma ni mzigo, kwa hiyo unaubeba. Kwa hiyo mwenye kuchukua haki ya mtu, mwenye kugombana na haki, atambue kwamba amegombana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu haki ndiye Allah. Ina mafungano makubwa sana. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq, Waislamu hao wakawa wanahusiana na kushikamana na haki, kuipenda haki, kuinyanyua haki, kuitafuta haki, kutaamal haki, wanahusiana hivyo, ndio Waislamu hao. Na ya mwisho watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Subra, ndugu zangu, subra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kuna amal hazina hisabu malipo yake. Moja ni hii funga hii ambayo tumefunga hii. Thawabu za funga ni sawasawa mtu akakupa open check. Tajiri kubwa, multi billionaire anayekuja hapa visiwa vya Unguja, wa fulani ndio, chukua open check. Open check maanake hakuandika yeye tarakimu, anakuambia nenda nyumbani kwako kafikirie hela unazotaka we, ingiza humo. Si we utaandika moja alafu zero zero, utatamani ile cheki ifike Mlandege zile zero, lakini kwa bahati mbaya cheki ni fupi, kwa hiyo utakayojaza pale ndo hela yako utapata. Sasa Allah anakupa open check, haijulikani anakulipa ngapi. Katika saum unasema kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote za mwanadamu ni zake isipokuwa funga. Funga ni yangu. Anasema mimi ndo mwenye kulipa, hakuna mtu anajua malipo ya funga. Allah anasema yeye peke yake ndo anajua. Saum. Ibada ya pili ambayo unapata open check, ofa yake ni kubwa, subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya hesabu. Hakuna hesabu maalum, si trilioni wala si ngapi, hakuna, bila ya hesabu. Allah anadili na watu wenye kusubiri bila hesabu. Lakini je, subra ni kitu kidogo? Subra ni nzito, inahitaji wanaume wa kweli kweli. Na subra inagawika katika sehemu tatu kubwa: asabru fi taa, asabru kusubiri katika taa. Hata hii funga ni subra, unasubiri juu ya njaa.
Kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu. Ibada zote hizi zinahitaji subra. Swala inahitaji subra, funga inahitaji subra, zaka, ukakata pande katika mali yako ukampa mtu, si mwanao, si yeyote, si mkeo, unampa pande katika mali yako, inahitaji subra, inahitaji subra. Umelima, umetokwa na jasho, tabu nini, alafu unaambiwa mazao yako hayo, toa zaka, inahitaji subra, inahitaji subra. Hakuna ibada yoyote isipokuwa inahitaji subra. Asabru fi taa, asabru fi lmasia. Na maasia pia yanahitaji subra, hasa kwa vijana wenzako wanakuambia bwana, jana tulikwenda tulikula bata. Kula bata usifikirie ni nyama, wanasema ni kuhunika, kwenda kuspend, kwenda kulewa, kwenda kufanyaje. Wewe ukajivumilia ukasema mimi sili bata, mimi nitakwenda msikitini niwe mu'takifan. Subra inahitaji, haitaki subra. Wenzako wanasema bwana, katika siku tulio enjoy jana tulipokuwa kule bichi fulani, tulikwenda kundi, kila mtu na wake, na we huna wako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inahitaji subra, haihitaji subra. Kwa hiyo subra katika maasiya pia unavumilia mpaka utakapopata wako wa ukweli wa halali, na unavumilia. Na subra katika yale matukio mbalimbali ya misiba ambayo Allah anakupa, anakuondolea mama, anamchukua baba, anamchukua mtoto, amekupa jicho moja hauna, mguu umekatika, amekuumba hivi, zote hizi unavumilia, ni subra. Wewe subra katika taa, katika maasia, katika qadar na kudra za Allah subhanahu wa ta'ala alizozipitisha kwako, zote hizo zinahitaji subra. Illa alladhina amanu wa amilu subra. Na subra kwa kudili na watu, maana watu ni kama madini, annasu maadin. Kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi, kuna tanzanite, kuna shaba, kuna vyuma, kuna mabati, zile tabia mbalimbali, kila mmoja na tabia zake, lakini ukavumilia kwa wale waliokuwa na tabia nzito, ukatahamali, ukamezea. Vijana, subra. Angalia, mmoja katika watawala anamuita kijana wake, ya ghulam, ya ghulam. Ghulam aliposikia ala yanbaghi lilghulami an yanam, huyu ghulamu hafai kulala, anamwambia bosi wake, huyu ghulamu hafai kulala, hafai kupumzika. Kila tukitaka kupumzika, nadaitum ya ghulam, ya ghulam, mnaita tu ghulam, ghulam. Ala yanbaghi lilghulami an yanam, ghulam naye anataka kupumzika bwana. Tasawari, mtu anamwambia tajiri yake, tena sio tajiri wa kawaida, alikuwa katika watawala wa Bani Abbas, watawala. Bodyguard wa mtawala anasema, nikamtizama bosi anayeambiwa maneno haya, sikuwa na shaka ataniambia kata kichwa cha huyo mtu, sikuwa na shaka. Akaniambia, unanitizama unafikiria nitakwambia nini? Anamwambia, inna nnasa idha ahsanu akhlaqahum saat khuluqu khadamihim. Anasema tulipozifanya tabia zetu kuwa nzuri, tabia za watumishi wetu zimekuwa mbaya. Wala nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, na sisi hatuko tayari kuzifanya tabia zetu ziwe mbaya ili tabia za watumishi wetu ziwe nzuri. Hatuko tayari. Nasbir alaihim, tutatahammal, tutavumilia tunavyojibiwa. Shababoi wako huyo anakujibu hivyo, we kule nyumbani kwako tu yule dada wa kazi na nini anayekusaidia saidia, ukamwambia letee chakula, we nawe umezidi, nikuletee chakula kwa jikoni hukujui, na we unampa mshahara kwa mwezi nini. Naona siku ile ile si kazi tu atakayokosa, atapigwa makonde na mateke. Unanijibu mimi wewe, unakula hapa bure siku zote, we tumekutoa kwenu, hujui hata viatu unatia kwenye friji, hujui kitu cha we, utatukana we mpaka mwisho. Lakini huyu kiongozi akasema kweli kabisa, kuna watu ukiwa na tabia nzuri wewe, wao wanakuwa na tabia mbaya, wanachukua advantage kwa tabia zako.
Sababu husemi, unavumilia, unamtizama tu, naona mtu mwenyewe hasemi chochote, fanya tu, mtukane tu. Lakini ukiwa wewe harsh, ukiwa violent, jitu rafu na bulldoze kile kitu, kafanya kitu kidogo, sharusha kofi, anakuwa bosi huyo anakuja. Akipita tu haja ndogo inakaribia kumtoka, kwa sababu bosi mwenyewe ni yule fedhuli. Huyo achana naye bwana, simba huyo. Lakini yule sasa ndio wajinga wenyewe waliwao. Sasa wanasema sisi hatuwezi kutengeza wafanyakazi wetu kwa tabia chafu, tutavumilia. Kwa hiyo vumilia ndio sifa ya mwisho hii na sifa ya Muislamu katika sifa nne, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao waliosifika na sifa hizo. Kesho kwa uwezo wa Allah tukijaliwa, inshallah, kama Sheikh atakuwa amepata nafuu tutakuwa naye, kama hatakuwa naye vile vile inshallah tutakuwa pamoja kwa uwezo wa Allah. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى anfusina tarfata aynin abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.